Vyama vya siasa oye!
Oye!
Akina mama tunaweza, hatuwezi?
Tunaweza.
Sikuweza kujua siku zote Mama Ufunguo kwa jina mlilonipa na hangaika kuweka umoja kwenye vyama vya siasa. Yaani sikuweza kuota wala kuhisi siku moja ninyi akina mama wenzangu, lakini kwa muunganiko na viongozi wetu wakuu kwenye vyama mkaungana pamoja, mkanitafuta na mkaja kunipa tuzo hii, yaani tuzo ya heshima sana sana kwangu. Yaani leo nimepata pia tathmini ya kazi niliyoifanya, mmeweza kunisaidia. Kumbe wanawake wenzangu mmeona sijawaangusha, na hasa kwenye hii tasnia ya vyama vya siasa na demokrasia kwa ujumla ndani ya taifa letu. Tunachotaka mwisho wa siku ndani ya taifa letu ni kujenga mfumo wa demokrasia shirikishi, na ninyi mmepima, na leo mnaponipa hii tuzo mnakubali kwamba sasa tulipofika kwa kweli tumefika hatua nzuri. Lakini haya siyafanyi kwa matashi yangu wala mheshimiwa jaji hayafanyi kwa matashi yake. Haya ni matashi ya kiongozi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameonyesha kwa matendo kwamba angependa sisi wa Tanzania tuendelee kuwa wamoja. Hizi itikadi zetu tulizonazo, lakini mitizamo yetu ya kisiasa tulionayo haitufanyi tuondoke kuwa Watanzania. Tutaendelea kuwa na vyama, lakini taifa letu litabakia kuwa ni Tanzania. Tutaendelea kuwa na tofauti za kiitikadi, lakini taifa letu litaendelea kuwa ni Tanzania. Tutaendelea kuwa na tofauti za kimitizamo, lakini taifa letu litabakia kuwa ni Tanzania. Amedhihirisha Mheshimiwa Rais wetu kwa matendo, na wakati mwingine ninyi mmeshuhudia amekuwa akikutana na viongozi wakuu wa vyama mbalimbali vya siasa kuzungumza nao na kushauriana nao, lakini ametuagiza sisi wasaidizi wake, amemwagiza msajili wa vyama vya siasa, ameniagiza mimi waziri wenu ambaye nimekuwa karibu na nyie kipindi hiki chote, tukutane na mara zote tuwe na mfumo shirikishi wa majadiliano na mashauriano. Kama tusingekuwa na maelewano ya kutosha baina yetu na miongoni mwetu sisi kama vyama vya siasa, uchumi huu usingeweza kwenda kwa kasi kiasi hicho. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa vyama vile ambavyo kwa kweli viliendelea kujenga umoja wa Kitanzania, kuhakikisha tunakuwa na amani na utulivu. Hayo ndio yaliyopelekea tumeweza kukimbia kufikia uchumi wakati. Mlipokwenda kushuhudia mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya, ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na kadha wa kadha, ile mlikuwa mnakwenda kuangalia maendeleo na ustawi wa Watanzania, lakini haituondoi kwenye ajenda za vyama vyetu. Kila watu na chama chao, kila chama kitabaki na ajenda yake, kila chama kitabaki na itikadi zake, lakini linapokuja swala la uzalendo na utanzania wetu, itikadi zetu tunaziacha pembeni, tunaangalia utanzania wetu.
Wanawake wote hongera, hatutaki